Dawa 1000. Mwenye kuiandika surati Yasini na akanywa surati Yasini, ni maana ukaiandika kisha ukainywa surati Yasini, Allah subhanahu wa ta'ala huingiza katika moyo wa mtu huyu aliyekunywa surati Yasini dawa 1000. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi, ni kukaribisheni tena katika chaneli yetu ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Karibuni sana, msiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Leo insha Allah nipenda kidogo tunitoe katika miujiza ya Qur'ani tukufu katika namna ya kuondosha maradhi. Sina shaka kukariri sana, kwa sababu kitu kinapokaririwa mara kwa mara basi kinaonyesha ule utukufu, lakini ule miujiza yake, lakini na jinsi inavyofanya kazi. Labda mwingine anaweza akajiuliza kwa nini anarudia rudia katika kuzungumza mambo ya Qur'ani, si miujiza ya Qur'ani. Wallah, narejea rejea kwa wewe ambaye labda kwa namna moja au nyingine huamini kisha uamini. Mashallah, surati Yasini mathalan, watu wengi wanapiga simu sana wakiwa ni wenye kuona maajabu ya hii sura katika namna ya tiba na dua kwa ujumla. Amesema Rasulillah Muhammad Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema kila kitu kina moyo, na moyo wa Qur'ani nzima ni surati Yasin. Allahu akbar. Surati Yasin inamwenea mhusika, bimaana yule msomaji na yule ambaye mwenye kuifanyia hiyo kazi kwa kutumia na kwa kupitia hiyo surati Yasin. Yani tunapozungumza surati Yasini tunazungumzia moyo wa Qur'ani nzima, humwenea katika kupata mema na fawaid za duniani na akhera, kwa sababu man arada dunia fa alayhi bil Qur'an, mwenye kutaka dunia ashikamane na Qur'ani. Wa man arada al-akhira fa alayhi bil Qur'ani, na mwenye kutaka akhira ashikamane na Qur'an. Wa man arada huma fa alayhi bil Qur'an, na mwenye kupata vyote viwili hivi, mwenye kuvitaka basi ashikamane na Qur'an. Qur'an, Qur'an, Qur'an. Ndugu zangu, leo nataka nikueleze kwamba surati Yasini inatibu maradhi 1000. Naam, dawa 1000. Mwenye kuiandika surati Yasini na akanywa surati Yasini, ni maana ukaiandika kisha ukainywa surati Yasini, Allah subhanahu wa ta'ala huingiza katika moyo wa mtu huyu aliyekunywa surati Yasini dawa 1000. Allahu akbar. Sio dawa tu, atapata nuru 1000, Yasin 1000, baraka 1000, atapata na hikma moja. Na Allah jalla fi'ala humwondolea mtu huyu maradhi. Sio dawa tu, atapata nuru 1000, Yasin 1000, baraka 1000, atapata na hikma moja. Na Allah jalla fi'ala humwondolea mtu huyu maradhi ambayo yapo katika moyo wake. Hasa huko ni kunywa. Twende katika hali ya usomaji. Mwenye kuwa na desturi kuisoma surati Yasini, kwanza kabisa atapunguziwa tabu siku hiyo na atapata mema, yani kheri, nakusudia siku ya Kiyama, kwa idadi yake, yani kwa idadi ya zile fadhila ambazo zilizopo ndani ya sura hii, moyo wa Qur'an. Lakini atapata mema siku hiyo ambayo anaisoma msomaji mwenye kuisoma surati Yasini. Allah atamuondoshea tafshi, Allah atamuondoshea shida za hapa na pale, changamoto, lakini atapata mema kulingana na idadi yake. Ukiisoma jioni furaha yake mpaka asubuhi, na ukisoma asubuhi furaha yake mpaka jioni. Allahu akbar.
Bimaana hutoweza kupata kitu ambacho chenye kukuudhi, kitu chenye kukushughulisha, kitu ambacho kinakushtua, yani vitu vibaya vitakuwa mbali na wewe. Lakini surati Yasini mwenye kusomewa katika siku, yani kwa mfano na mtu wako anafariki dunia, yani wakati katika sakratul maut ukamsomea surati Yasini, roho yake haitokatika mtu huyu mpaka amuone malaika Ridhwani aliyeshika funguo za peponi, amuone live kabisa. Allahu akbar, na atakuwa ni mwenye kumjibu. Lakini mwenye kuisoma surati Yasin ana haja yake, basi hutekelezewa haja yake mtu huyo. Lakini au kama ana hofu, basi huondoshewa hofu yake. Lakini pia hata mwenye njaa Allah humuondoshea njaa kwa siri iliyopo ndani ya moyo wa Qur'ani surati Yasin. Na mwenye kuisoma surati Yasini usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa, yani Alhamisi usiku kuamkia siku ya Ijumaa, basi mtu huyo ataamka akiwa amesamehewa madhambi yake yote kabisa. Naam, katika upande wa akili, kumbukumbu na kusahau, andika surati Yasini kunywa, kisha chukua kuzbar kanda, kwa maana ya kwamba yani isage iwe unga, kisha changanya na asali. Katika asali, kisha utakuwa unakunywa kijiko kimoja asubuhi, mchana na jioni, au asubuhi na jioni, huku ukiwa unakunywa kombe la surati Yasini. Utaona ajabu sana hakika biidhnillah. Okay, kwa jina langu mimi Jureej Mo Ruhaniyyaat, namba yangu ya simu ni 0765323307. Na pia grupu letu linaendelea alhamdulillah, tunastafid. Ili uwengu katika grupu hilo, basi tumia namba hiyo hiyo kwa kiingilio kidogo tu shilingi 10,000. Shukran na amani ya Allah iwe kwenu.